Marehemu Ruge aliniambia Kibonde mshike huyu afanye kitu. Mimi nilikuwa napuuzia redio. Kibonde akaniambia MWIJAKU kufanya kitu lete kwenye jahazi, kama hutaki kuingia basi rekodi kwa kinakuja. Ndo nikaja na segment inaitwa Sister Sister, nilikuwa nafanya mimi na Lilian Mwasha. Kibonde alikuwa na ilifika stage ananunia. Kwa nini hujarekodi leo? Yaani ananuna. Kama utaona kuna post yangu, kuna picha nimepost tuko studio. Nimepiga self, Kibonde yuko nyuma, tuko studio. Siku nilishindwa kurekodi, Kibonde akaniambia utaenda live. Mimi nakumbuka mara mwisho Kibonde naongea naye kauli ya mwisho, tuko airport tunaenda Bukoba kumzika Boss Ruge. Kibonde namshika, anambia Kibonde, Boss Ruge ameondoka. Nitaweza kuishi mjini? Kibonde anambia usiwe na wasiwasi. Marehemu alishatuonyesha njia. Nitakachofanya mimi ukishindwa nitakusaidia, nitakushika. Kuna muda nasema au ndio nilikuwa namuaga Kibonde. Mungu aliniinua kutoka nilipokaa nikamfuata Kibonde, alikuwa amekaa kwenye zile waiting baada ya kubodi nyuma kabisa, sitia nyuma. Mungu alinitoa kule kwenda kwa Kibonde. Kumbe Mwenyezi Mungu alinipeka pale kwenda kumwaga kakaangu.